Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana endelea kujifunza kutoka kwetu. Nachokuomba mahali ulipo uweze kusubscribe, kushare, kulike video na kucomment ili tuweze kujua pia kile unachofikiria. Na pia uweze kutusaidia kupush hii kazi iweze kwenda mbele. Maana unapofanya hivyo unakuwa kama unatumotivate kuendelea kufanya kazi hizi. Kwa hiyo leo nakuja kama ushauri tu, kwa sababu unajua kila mtu amepewa kila alicho nacho. Na katika jamii yetu naamini tunavyo vipaji vingi sana. Lakini kuna watu wengi hawajajitambua kwamba wana vipaji ambavyo vinaweza kusaidia jamii. Kila mmoja akisimama kwenye sekta yake na akilenga malengo kwamba kusaidia jamii, jamii yetu itainuka na tutakuwa na watu wa maana sana katika jamii. Basi tusipoteze muda sana. Mada yangu ya leo ni kuhusiana elimu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema elimu ni ufunguo wa maisha. Nakubaliana na swala hilo. Lakini nikumbushe kidogo tu, kwa sababu mi naona ni kama tumejisahau jamii yetu. Kuja hapa Marekani ni fursa kubwa sana. Walio wengi wanasema ni neema, lakini kwangu mimi naona ni fursa ambayo tunatakiwa kuitumia ili tuweze kujiondoa katika mambo ya kizamani. Simaanishi mila, nasema mambo ya kizamani ambayo tuliamini, ambayo yalitufanya mpaka leo tunabaki nyuma, tusiwe watu tunaohesabika. Unajua sisi tuna nchi yetu tulikotoka. Sisi tumetoka Kongo. Na ikiwa tumetoka Kongo, hapa tupo ugenini. Hapa Marekani, nikimaanisha US, tuko ugenini. Na tulivyo ugenini, tumekuja hapa tumekuta fursa ziko nyingi. Ninachopendea nchi hii ni kwamba ukitaka kwenda ofisi ya mtu yoyote unaweza ukaenda na ukakaribishwa ukatoa maoni yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini ujumbe wangu unawalenga sana vijana ambao wamekuja na umri mdogo. Umri mdogo ambao wale wanaokubaliwa kuja moja kwa moja na kuingia shuleni. Wao ambao umri wao unaendana na vigezo vya wanafunzi wa hapa Marekani. Naomba unipe sikio, tega sikio unisikie. Hii ambayo tumeikuta hapa ni fursa kubwa sana, na hatutakiwi kuipoteza, kwa sababu kuna watu wengi wanaililia, kuna watu wengi wanafia manjiani huko, kuna watu wengi wanafia kwenye maziwa kutaka kuvuka kuja hapa Marekani. Lakini sisi tumerahisishiwa njia ya kufika hapa na tumefika, Mungu ametusaidia. Kwa hiyo tunatakiwa kuzishikilia zile fursa na twende nazo. Kijana ambaye bado unasoma, kijana ambaye umesha graduate, na kushauri tu, pesa ya kampuni unayoionja ina madhara yake, kwa sababu huwezi kufanya vitu viwili, huwezi kufocus na vitu viwili ukasema kwamba utamaliza salama. Unatakiwa ufocus na kitu kimoja ili uperform vizuri, tofauti na wanavyofikiria watu wengi. Nataka niseme nini? Vijana ambao wamehitimu, namaanisha kugraduate, walio wengi wanajikuta wapo kwenye makampuni wanafanya kazi. Baada ya kugraduate, amevalishwa kile kikofia na ile nguo anavaa, anaona amekuwa msomi. Sikatai, unaweza ukawa una uwezo wa kuongea Kiingereza, unaweza ukawa una uwezo wa kuandika, lakini haitoshi, kwa sababu Walio wengi tunakutana nao wanakuwa kama sisi ambao hatujasoma, wanakuwa kama sisi ambao hatujaenda sehemu. Sasa tofauti inakuwa wapi? Wewe ulienda shule, mimi sijaenda shule, lakini tunajikuta wote kwenye line tunafanya kazi. Utofauti uko wapi? Nimekuja kugundua kwamba wao wame graduate, lakini sio kiwango kizuri cha mtu ajitenganishe na watu wengine, ajitofautishe na watu wengine. Ni elimu ya chini sana na ni elimu ya kawaida ambayo kesho kesho kutwa haiwezi kukusaidia wewe kuwa mtu fulani katika nchi. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Tumekuja huku, tupo ugenini, hatukupanga kuja Marekani. Na hivyo hivyo inaweza ikatokea siku moja tukajikuta tena tupo mchini kwetu. Sasa ikiwa hatutaki kutumia fursa tulizo nazo, tutajilaumu na tutajuta. Kijana unayesoma, narudia tena, kijana uliye graduate, ushauri wangu kwako leo, nataka wewe upambane na shule. Ikiwa umeshatafuta kazi ina maana umeshapata kampuni ya kufanya nayo kazi, ningeomba ucancel maamuzi hayo. Ningeomba uairishe, focus kwenye shule. Najua sababu ziko nyingi zinazowafanya watoto wanapograduate waingie kwenye makampuni. Wamoja wanashawishiwa na wazazi, na wengine wanakuwa na tamaa yao wenyewe. Wanataka kuvaa, wanataka kubadilisha vitu, anataka iPhone, anataka nini, anataka nini. Lakini iPhone zipo, nguo zipo, mambo unayoyataka yapo, hayawezi kuisha. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufocus na kitu ambacho ni kama mkulima amelima alafu anatarajia kuvuna. Wewe uliyesoma, wewe unayeshauriwa leo usome, ukisoma utakuwa una kitu kichwani ambacho itakuwa ni urithi wako mpaka ufe. Lakini wewe unadanganywa tu na hela ndogo ndogo hizi za kampuni. Uende ufanye kampuni, hakuna utofauti wowote na mtu ambaye hajasoma, na wewe unakaa kwenye laini. Umuhimu gani wa kuacha shule kwa sababu umegraduate, wewe unataka uende ukafanye kazi kwenye kampuni? Hatuwezi kuikomboa nchi yetu ikiwa hatuna wasomi. Ndiyo maana narudia tena, hii ni fursa ambayo tunatakiwa kuitumia. Tulibaki nyuma siku nyingi. Tulibaki nyuma siku nyingi. Ni lazima tutie akili kichwani. Kwa sababu kama wewe unataka kuwa rais, huwezi kuwa rais ambaye hujasoma. Naamini watu wengi wataniletea mifano mingi, fulani hajasoma alikuwa rais. Hiyo kila mtu ana kile Mungu alichompa. Cha kwangu sio cha kwako. Usinipe mifano ya watu waliofeli, unataka na mimi nifeli. Hapana. Kwa hiyo unataka na mimi nisisome, au unataka mtoto wako asisome kwa sababu fulani alikuwa rais na yeye hajasoma? Haiwezekani. Mimi nakushauri wewe mzazi unayemshirikiza mwanao aende kufanya kazi kwa sababu majukumu yamebana. Ni kweli, naamini hilo linawezekana kwa sababu unaelewa maisha ya Marekani. Lakini unamchimbia kaburi huyo mtoto kwa sababu inawezekana angekuwa ni mtu angekuja kukusaidia miaka yote ambayo itasalia huko nyuma, huko mbele, kuliko wewe unahisi kwamba unavyomtuma aende kwenye kampuni akufanyie kazi kwamba anakusaidia, kumbe hakusaidii. Unachomfanya unamuumiza mtoto. Na wewe mtoto ambaye umejipeleka mwenyewe kufanya kazi za kampuni, hizo kazi zipo, utazikuta. Na inawezekana ukija tayari umeshamaliza shule vizuri, hautokuwa mahali ulipo.
Utakuwa ngazi za juu. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaelimisha watoto wetu. Tutumie fursa hii kuwasomesha watoto wetu, kwa sababu tuwe na kizazi ambacho kesho kitakuja kuwasaidia watu wengine. Kugraduate haitoshi. Mimi nakushauri nenda chuo, nakushauri nenda college ukajiendeleze kielimu, kwa sababu ya kesho hatuyajui, ya Mungu mengi. Masomo yako, tumeona watu wengi wamewasaidia watu kwa sababu walisoma. Kwa hiyo nakupa motisha wa kukuambia kwamba bado hujachelewa. Najua kuna watoto wengi wanacheza na shule. Kuna watoto wengi wanachukulia kawaida. Unatoka nyumbani kwenu, chakula kipo, unaenda na gari, ha? Unasoma katika mazingira salama, alafu unashindwa kusoma, unashindwa kwenda shule. Wakati sisi wazazi wetu ama sisi wakubwa zenu tumesoma katika hali ngumu sana. Unaenda shule ujala, unaenda kwa mguu, alafu nguo una, kuna muda unafukuzwa kwa sababu una uniform. Sasa wewe mambo yote yamekuwa marahisi kwako, lakini bado unashindwa kusoma, unang'ang'ania, unataka pesa. Hiyo pesa itakuangamiza kwa sababu haina faida yoyote katika maisha yako. Pesa ipo na utaikuta, tulizikuta na tutaziacha. Cha msingi, ikiwa tuna malengo ya mbele, ikiwa tunaangalia mbele, tunatakiwa kujifunza kuhusu kuwasomesha watoto wetu, kwa sababu hao ndio taifa la kesho. Hao ndio kati yao kutatoka maraisi, kutatoka wabunge, kutatoka madaktari, kutatoka mawakili, wanasheria, watatoka katika hilo kundi. Tusikae kujilaumu kila siku, sisi tumebaki nyuma. Hapa naongea kwa niaba ya jamii yetu ya Kiafrika ambao tumetoka mahali fulani, tumekuja nchi za watu. Tunatakiwa kutengeneza akili kichwani. Tunatakiwa kuweka mindset zetu zitulie ili tuweze kuwashawishi watoto wetu wapende shule kuliko kuwashawishi wapende kazi. Nachomaanisha nini? Kuliko kumpa mtu samaki, ni bora umfundishe kumfundisha mtu kuroa samaki au kuvua samaki. Hilo litamsaidia. Pesa, kila mtu anaweza akaingia company, lakini si kila mtu anaweza akawa kiongozi. Sijui kama unanielewa. Sio kila mtu anaweza akawa sijui nani msimamizi fulani. Sio kila mtu. Unatakiwa uwe na kitu kielelezo fulani kinachoonyesha kwamba wewe unafaa nafasi fulani. Kwa haya machache, naamini utakuwa unanielewa. Watoto wetu nendeni shuleni. Wadogo zetu nendeni shuleni. Msipende pesa ya mapema. Pesa ipo, mtaikuta tu. Maliza shule, nenda chuo. Somea udaktari, somea uanasheria. Nyie ndo mtatusaidia kesho. Mimi nikiwa na matatizo nitamwona fulani kwa sababu wewe una kitu fulani ambacho naamini kinaweza kunisaidia. Basi endelea kutufuatilia kwenye YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kwa mengi zaidi. Usikose pia kusubscribe. Jifunze kutoka kwetu.